Kwa mujibu wa mashauri ya hawa ndugu zake na Kendi, hasa dada wa mchongo pamoja na mpenzi wake mpya, maana hapo mwanzo ilikuwa ni kama mission, lakini kwa sasa wameingia wazima wazima, This time wanakula uroda. Watoto haya hayawahusu kabisa, ni mambo ya kikubwa, tusonge mbele. Ndugu hawa wamempa plani ya mwisho Kendi juu ya majanga hayo alionayo kuhusu ujauzito, na unadhani ni jambo gani ambalo atashauriwa Kendi kama sio kuambiwa akaitoe hiyo mimba? Na je, ataitoa au hataitoa? Ngoja nikunoe ubongo kwa kukupatia fakti za maana ili unielewe zaidi. Kabla Kendi hajajibu hoja ya kushauriwa kuwa akaitoe mimba hiyo, tunapaswa kujua kuwa Kendi anampenda sana Chiko aka Mchepuko Majinsi. Hivyo kama atakubali kutoa mimba hiyo, maana yake hayupo tayari kuishi na mchepuko wake, na hapo atakuwa ameepukana na kesi nzito ya yeye kuonekana ana mimba nje ya ndoa. Lakini pia ambacho kinamtafuna zaidi na kumpa kiburi na ujasiri ni pale ambapo taarifa za kuwa Zuu alikufa anazo na hana uhakika nazo, hivyo anaamini kuwa hata akitoa mimba hiyo Kai atabaki kuwa mme wake. Suma nielewe. Hivyo kiza cha Kendi kuamini kuwa Zuu alikufa kinaweza kumpatia pigo kikamramba akadundia pua hapo baadaye, kwa sababu hivi karibuni Zuu anaenda kukombolewa kutoka katika shida alizonazo. Na kumbuka, dongoso ambalo Kai alidungwa ndilo dongoso ambalo Zuu alidungwa nalo, ila utofauti wake ni kwamba Zuu alipata kichaa na Kai akawa zuzu wa Kendi. Na utofauti huu umeonekana kutokana na manuio ambayo Kendi aliyanuia kipindi anavunja nazi pale njia panda, pamoja na vibuyu vya mganga ambavyo alivichezesha kule ndani. So kama Zuu akapatikana na akapewa msaada wa kuondolewa dongoso, maana yake Kai naye atakuwa mzima, na muda huo utakuwa ni wa kuwahi sana kabla Kendi hajafanya maamuzi ya kutoa ujauzito. Hivyo anapokuja kuanza harakati anaona Kai ni mzima wa afya kabisa, hivyo kinaweza kumramba mapema kabisa akafukuzwa pale nyumbani. Swali ambalo ni gumu kulitatua ni pale ambapo inapaswa kujiuliza, kipindi Kendi anaonesha dalili za kuwa ni mjamzito ndicho kipindi ambacho Kai alikuwa na dongoso, si ndio? Au tuseme alikuwa dongosoni. Je, baada ya kimbora ambacho Kai kilimdunga kuondoka, atakumbuka kuwa mkewe alionyesha dalili za kuwa na mimba au hawezi kukumbuka kwa sababu kumbukumbu zitaepa na kimbora? So Sania anaweza kuhusika kwa hili kumwambia Kai kuwa Kendi ana mimba ya mchepuko, maana akimjuza katika hali ambayo Kai anayo kwa saizi hawezi kumuelewa zaidi ya kutukanwa. Na itakuwaje mpaka dongoso likamtoka Kai? Well, mambo ipo hivi, ngoja nikupashe ubongo hapa, ndio kwanza naanza kukunoa. Sania amesema kuwa mission kubwa kwa sasa ni Zuu kumsaka, yes, ili ajue yu hai au vipi, maana hiyo ndiyo fimbo ya Kendi, na Sania anataka kufanya jambo hilo haraka iwezekanavyo ili walau Kendi kimrambe kabla hajaitoa mimba yake ama hajafanya maamuzi yoyote yale kuhusu mimba yake. So baada ya Sania kuulamba orodha na dereva bodaboda, ataenda kumtafuta Zuu na anaweza kumpata au kumkosa. Sasa itakuwaje? Mbona kama mambo ni magumu hivi? Sania anaweza kuyafanya mambo yafuatayo. Kwanza, kama atampata na kumuona Zuu akiwa kichaa, lazima atarudi kwa mganga kuomba dongoso liachiliwe, na atasema ninahisi kuwa nawakosea watu hawa, na hatimaye Zuu akapata msaada, aidha akapewa huduma akiwa na Sania kwa mganga pamoja na dereva bodaboda kama watamuona Zuu kitaa, na kisha kumpeleka kwa mganga, au Zuu akapewa huduma akiwa nje na mazingira ya mganga. Ila kwa hili linaweza kuwa na asilimia ndogo, maana yake lazima Zuu apone arudishwe nyumbani kwa Kai ili kikaumane huko. So anaweza kupewa tiba akiwa kwa mganga na Sania akiwemo, ama kama atapewa tiba kwa maana ya Zuu akapewa huduma nje ya mazingira ya mganga, basi mganga ataambiwa na Zuu achezeshe vibuyu na dongoso zake walau Zuu apone na hatimaye apate kumbukumbu, arejee nyumbani pasipo kusahau mganga ataambiwa na Kai naye arudishwe katika hali yake ya kawaida. Kumbuka muda huo Kendi yupo kupiga umbea huku kwa rafiki zake, kwa hiyo anaporudi kule nyumbani kitaenda kuumana, mimi nakwambia. Lakini tunapaswa kujiuliza ni yapi mafanikio ya Baba Kai na Bibi Zuu katika kumtafuta Zuu. Hapa binafsi nimewaza ifuatavyo. Bibi Zuu na Baba Kai wanaweza kukutana mtaani wote kwa pamoja wakiwa na wazo ama wakiwa na jukumu la kumtafuta Zuu, na kama wakampata, maana yake lazima watajua njia ya kutatua changamoto alionayo Zuu ili apone, na huenda mizimu ya Bibi Zuu ndiyo itakayomsaidia Zuu na hatimaye akapona. Nasema hivyo kwa sababu kama Bibi Zuu aliandaa kile kibuyu, kamtuma Malaika na binti masikio ya panya wakamzungushie mara 7 ili apone, maana yake uwezo wa Zuu kupona akiwa mikononi mwa bibi yake upo. Hivyo kama Sania hatafanikiwa kumpata Zuu, maana yake anaweza akaamini kuwa Zuu amekufa. Je, ni plani gani nyingine atakuwa nayo mpaka hapo kama sio kurudi kwa mganga na kujiuliza Zuu yu wapi? Na kama Bibi Zuu pamoja na Baba Kai wasipoonana mtaani, kila mmoja akashindwa kumpata Zuu, ni nani mwingine atakayemsaidia Zuu? Nadhani mpaka hapo nimekunoa ubongo kiasi ambacho unangoja kujua itakuwaje kama Kendi akaiacha mimba hiyo. Perfect, ipo hivi. Kama Kendi ataiacha mimba hiyo, maana yake yupo tayari kuishi na mchepuko, akifikiria kuwa kama Kai atapata kuwa mzima, nina hakika akija kuyajua yote hatakuwa tayari kuishi na mimi. Hivyo Kendi yupo mguu pande mguu pili kutekeleza maamuzi ya ujauzito huo, aidha kubaki ama kutoa. Muda huo Sania ameona ni bora apunguze stress na dereva bodaboda. Kama nilivyokujuza kwenye analytical review iliyopita, mambo ni yale yale, ni wewe tu kuwa karibu na Kibox Media, utaenjoy sana. Then unakumbuka nilikujuza kuhusu majibu ambayo Malaika na wenzake watajibiwa na Kendi pale getini, na tena nikakujuza kwamba ujio wa Kai unaweza kuwepo wakiwa katika mgogoro huo. Haitoshi, prediction ya review iliyopita nikakwambia kwamba lazima mizimu itakuwa na taarifa fulani kuhusu Zuu na itamjuza Bibi Zuu. Nafikiri kila kitu kimekuwa sawa. Haitoshi, Sania kunata na dereva bodaboda nilikujuza vizuri sana hapo awali. So jambo la kuzingatia ni kujivunia ninapokuwa na kukumbusha juu ya matukio kadhaa ambayo nilikujuza hapo mwanzo kuwa itakuja kutokea hapo baadaye na unayaona. Ni wewe kuhakikisha kwamba unaweka imani na Kibox Media. Mimi sina bla bla hapa na kunoa ubongo mpaka uchangamke. Excellent. Ufunguzi huo ni prediction review zetu tatu. So chukua hili hapa kwanza kabla hatujaingia kwenye prediction review yetu ya 4. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakupa list ya matukio ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kuona ngedere wanaimba mapalala kwenye ubongo, but relax, Timothy nipo hapa, nitakupa unachostahili kupewa. Sasa twende kazi. Prediction review ya 4. Chiko aka Mchepuko Majinsi amerejea nyumbani na kumfokea mkewe akidai mtoto, si ndio? Na kumpa baadhi ya maneno machafu na mazito ya kumchoma sana mkewe, akijidai kuwa Kendi ana mimba yake pasipo kumwambia mkewe. Sasa Chiko anaweza kujutia manyanyaso ambayo anampatia mke wake. Kumbuka, kama Kendi ataitoa mimba ile, maana yake Chiko atajikuta analia peke yake na kuanza kujishusha kwa mkewe juu ya mambo yote ambayo alikuwa anamfanyia. Muda huo nina mashaka na jambo fulani hivi. Kumbuka Sania akamuuliza dereva bodaboda, je, una kinga? Dereva akasema hapana, mambo yatakuwa live, yani mubashara bila chenga. Mbona boda unapanda live bila chenga? Inakuwaje huku lazima tupige live? Hivyo kipindi Sania amelala na Chiko, sina hakika kama alitumia kinga, na inawezekana Sania amenasa katoto tumboni, katoto kachiko au mchepuko, au kama sio hivyo basi Sania anaweza nasa mimba ya dereva bodaboda ili Chiko kiumane kote kwa Kendi mimba atakuwa ametoa na Sania awe na mimba ya dereva bodaboda. Hapo vipi? Kama sio hivyo basi Chiko atakuja kuwa mme wa Sania akiwa na mimba yake, au kudundia pua kukosa kila kitu. Na katika malumbano ya Chiko na mkewe hapa getini, nadhani nilikujuza kuwa yatatokea hapo baadaye. Haya, si ndio haya bana? Binafsi nimeumia sana kwa jinsi ambavyo Bizuu kaamua kwenda mwenyewe kumtafuta Kendi mtaani, ingawa Malaika na binti masikio ya panya bila kusahau mumewe walitumia akili za hovyo wakaacha kumsaidia Zuu kile kipindi kutokana na ufinyu wa akili zao. Leo wanajifanya fyoko fyoko, nyuso zimewashuka, hawana hata haya. Then Baba Kai anatia huruma sana, na yeye anataka kutoka mguu moja mguu pili kumtafuta Zuu.
Sasa sijui mpango wa Kilamba na mkewe ulikuwa wa namna gani, maana hakuna dalili zozote zile ambazo wamezionyesha ili kumtafuta Zuu. Finally, nadhani leo nimewapa mzigo mzito sana kwenye fact za maana. Cha msingi nijuze, unadhani ni yapi maamuzi ya Kendi juu ya mimba ile na ni yapi mafanikio ya Bibi Zuu kumpata Zuu bila kusahau Baba Kai? Na je, Sania atafanikiwa kwa kiwango gani kumpata Zuu? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond effectively. Ciao.